Namshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha salama salamini siku hii ya leo. Sisi nafikiri kama Yanga Afrika tumejiandaa vizuri sana kwa mchezo wa kesho. Azam ni timu nzuri, tunaheshimu, lakini jinsi tulivyojiandaa, tumejiandaa vizuri sana kwa kesho ili makusudi tupate good results. Nafikiri watu wapo, wachezaji wamejiandaa vizuri na hakuna madhara, hakuna majeraha yoyote, watoto wako sawa na watoto wana moral kwa mechi ya kesho. Wachezaji wanavyocheza ama especially magolikipa, despite ndio wanapata chance lakini wana perform bila wasiwasi. So kimimi kwa sababu niko nao sioni kama kuna pressure yoyote, despite tunamkosa kwa sababu ni mwenzetu, tumezoeana kuwa naye, lakini kwa wengine waliopo nafikiri wanacheza tu hiyo department without problem, kwa sababu hata mechi ile tulianza kulikuwa kuna wengine hawapo na walifika, na pia tuna imani mechi hii wengine hawakuwepo na watafika. So juhudi na maarifa ni kwamba tunajiandaa kwa Mapinduzi, kuchukua Mapinduzi, na pia tunajiandaa kwa ligi kuu bara. So tuko serious kwa kila kitu. Ndio nikasema nafikiri kuna wachezaji mtawaona na kuna wachezaji ambao hamtawaona, lakini tuna imani wachezaji wote watafika ili makusudi kupambana kwa mechi ya kesho. Nafikiri wao ndio watuchukue tahadhari kutoka kwetu, kwa sababu nafikiri wao washasema na washauliza maswali jinsi ambavyo yameenda. Nafikiri wao ndio wachukue tahadhari kutoka kwetu, kwa sababu sisi hatuna problem yoyote. Tumekuja hapa kupambana, tuhakikishe kama tunapata good results. Kwa hiyo tahadhari kwa mtu yoyote hatuna, kusema tu ule kweli. Tunajua tunacheza na timu gani, tunajipanga kulingana na timu vile ilivyo na kupambana ili kupata good results. Basi hiyo tu ndio tuko nayo.
Labda watarajie mchezo wa aina gani mashabiki?
Mchezo utakuwa mgumu, lakini tuna imani ya kuwa tutawafurahisha mashabiki wetu na kupata matokeo mazuri.
Unawahakikishia hivyo na ujumbe wako kwao sasa.
Naomba tu mashabiki waje kwa wingi, waje watupe support, kwa sababu hao pia ni mchango mkubwa sisi kupata good results. So tunaomba wafike kwa wingi na tuna imani hatuwezi.
Mkurugenzi wa shule za Hazina International Schools zilizopo Dar es Salaam anapenda kuwatangazia wazazi na walezi nafasi za masomo kwa watoto katika muhula wa masomo wa mwaka 2021-2022. Mkurugenzi anawatangazia nafasi za nursery darasa la kwanza na nafasi za kuhamia kwa watoto wa darasa la pili hadi darasa la sita zipo. Hazina International Schools kitaaluma zinafanya vizuri sana kuanzia kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Mzazi, fanya uamuzi sasa wa kumleta mwanao katika shule bora. Nafasi ni chache. Shule za Hazina zina mazingira bora kabisa kwa elimu ya mtoto wako. Huduma atakazopata mwanao ni pamoja na usafiri, chakula na elimu iliyo bora kabisa. Mzazi mlezi, acha kuhangaika kipindi hiki kumtafutia mwanao shule, mlete Hazina International School. Kumbuka, urithi bora na sahihi kwa mwanao ni elimu bora na sio bora elimu. Hazina Schools ndiyo chaguo sahihi kwa mwanao katika hazina ya elimu. Wanapatikana Magomeni Moroko, njia panda kuelekea Sinza na Bunju A. Jumatatu hadi Jumamosi interview itakuwepo pia, mabweni yapo. Kwa mawasiliano piga simu 0716 999 822 na 0719 60 00 05.